Shukran sana Irene Mwangi kwa taarifa hiyo. Na basi tukiingia kwenye taarifa nyingine kuu hii leo ni kwamba serikali sasa itawapa marupurupu ya nyumba polisi na vilevile maafisa wa magereza wa nyadhifa zote. Rais Kenyatta alisema haya hii leo alipopokea mapendekezo katika ripoti ya mabadiliko katika kikosi cha polisi humu nchini. Kulingana na Rais Kenyatta, mabadiliko haya yanalenga kuimarisha utendakazi wao na hata hali yao ya maisha.
Akizungumza alipopokea ripoti hiyo ya mabadiliko katika kikosi cha polisi hii leo, Rais alisema kwamba maafisa wote wa polisi sasa watakuwa wakipata marupurupu ya nyumba bila ya kuzingatia vyeo vyao.
Permission, sir, allow that the CS will take over from the next.
To solve the problem of housing, police and prison officers, and also, as I have indicated earlier, to better integrate them with the Kenyans that they serve, the policy of mandatory and free housing for junior officers in institutional houses is hereby abolished, and instead, house allowance for all ranks of these officers will be provided.
Rais pia aliamuru hazina ya kitaifa kuhakikisha kuwa marupurupu hayo yanajumuishwa katika bajeti ya ziada. Kando na kuanzisha mpango wa kuwapa maafisa hawa marupurupu ya nyumba, serikali pia imekubali mabadiliko katika muundo, udhibiti na kuunganishwa kwa maafisa wa kitengo cha maafisa wa utawala na wale wa idara ya polisi, kubadilisha sare za polisi na pia majina ya vyeo.
Our age, a new era where technology becomes a vital component of what we do.
There shall be one regional police commander, known as the RPC. 2, there shall be one county police commander, known as the CPC. 3, there shall be one sub-county police commander, SPC. And 4, there shall be the officer commanding police station, the OCS stroke ward commander, in charge of a police station and its posts and patrol bases. All police ward posts and outposts formerly under the Administration Police Service shall fall under the General Duty Police. Wale ambao walikuwa wanafikiria kwamba AP hawezi kukufunga, kutoka leo mtaanza kuona AP anakufunga na anakupeleka kotini.
Rais alisema kwamba mabadiliko haya ya polisi ni matokeo ya shughuli nzima iliyoanza pindi serikali ya Jubilee ilipochukua hatamu za uongozi mwaka wa 2013. Mabadiliko haya kwa ujumla yanalenga kuimarisha huduma ya polisi na kuifanya taaluma hii kuwa yenye heshima wala sio ya kuogopwa.
With the permission, sir, allow that the CS will take over from the next.
Ripoti hii iliandaliwa na jopo ambalo aliliongoza Waziri wa Usalama wa Ndani Fred Matiang'i. Brian Itava, KUTV.